Asante, asante, asante Ughandi. Habari za miaka Ughandi, mwivona mwafangana tikofoina kurio kurio yo mwajefya mwajefya nangu. Asanteni, nawashukuruni sana wananchi wa Ughandi. Hii ni mara yangu ya kwanza, kama kumbukumbu zangu ziko sahihi, kufanya mkutano hapa kwenu. Nimefanya mikutano mingi sana jimbo la Singida Kaskazini, nilikuwa sijapata bahati ya kuja kufanya mkutano hapa kwenu. Sasa kwa sababu ni mara ya kwanza, naomba niwashukuru kwa kuja kunisikiliza na kwa kuja kutusikiliza. Na pili, kwa sababu tumepata mgeni na tumemsikiliza maneno mazuri aliyoyasema, niruhusuni nimpe mchungaji Msigwa shukrani za wananchi wa Ughandi na shukrani za wananchi wa Singida wa kuja kutusaidia, kuja kutuunga mkono. Amefanya vizuri sana. Amekuja kwa gharama zake, hajalipiwa mafuta, hajalipiwa posho. Amekuja kwa sababu anafahamu hii kazi kubwa ya kuelimisha nchi inahitaji kujitolea. Kwa mchungaji Msigwa, nakushukuru sana kwa kujitolea kuja na kwa kutufundisha umuhimu wa kujitolea. Sasa ndugu zangu, naomba tuzungumze ya Ughandi. Tuyatafakari haya masuala ya Ughandi ambayo tumeyaambiwa hapa, na tujiulize sababu zake ni nini, na vile vile tutafakari kwa pamoja tupate majibu yake, tupate suluhu yake. Nataka tu niwahakikishieni ndugu zangu, wazee wangu, kwamba haya ambayo ni matatizo hapa Ughandi, mimi nawahakikishieni haya ni matatizo ya Tanzania. Jana tulikuwa Mkalama, tulienda kufanya mkutano Mwangeza, tumefanya Kidarafa, tumefanya Nkungi. Matatizo ya wananchi ni haya haya, michango isiyokuwa na kikomo, michango isiyokuwa na huruma, unyang'anyi wa ardhi za wananchi, ukandamizaji mkubwa wanaofanyiwa wananchi. Serikali imeacha kuhangaika na matatizo ya wananchi. Maji hamna, barabara hamna, huduma za afya hazifai. Kila mahali wananchi wameachwa kujihangaikia wenyewe. Ukipata shida hapa inayohitaji ukimbizwe kwenda hospitali kutibiwa, inabidi upitie kwenye hilo palio la ng'ombe, upitishwe kwenye hilo palio la ng'ombe, upelekwe hospitali. Ukifikishwa hospitali, ulipe hela umuone daktari, kama huna ile bima wanaita NHIF. Kama una bima unamuona daktari, hakupi dawa, anakuandikia gabadawi wakwaranga gabadawi, anakwambia kanunue dawa pale bego hiyo ina simira yoja hiyo ina besimira yoja hiyo. Hospitali ni mahali pa kupokea na kutibu wagonjwa. Ndio hospitali tulizozikuta tulipozaliwa sisi.
Hospitali za sasa ni mahali pa kwenda kutoa hela ili umuone daktari ili akuelekeze pa kwenda kununua dawa. Na hili ni tatizo Uhandi, hata kama hamjasema, na ni tatizo kila mahali katika nchi hii. Wananchi wameachwa kujihangaikia wenyewe. Elimu ya watoto wetu hawa, elimu ya watoto wetu hawa sasa hivi, na mniambie kama nasema uongo ili nisiendelee. Mtoto akienda shule, au anaenda darasa la kwanza, au anaenda kidato cha kwanza, au anaenda kidato cha tano, au anaenda chuo. Mtoto akienda shule, mzazi unaanza kuugua. Unajua umaskini unaingia nyumbani. Wa shule ya msingi, huyu anayesema tumuite mama, si anasema tumuite mama? Tutamuita mama wa watoto wake. Mama wa watoto, Mama Abduli. Ombago werwa Abduli gari. Morune. Morune. Yo. Werwa nya Abduli. Sasa Mama Abduli anasema hivi, kwa jinsi anavyowapenda nyie wananchi, ameondoa ada, elimu bure, pario, elimu bure. Sasa ni kweli ameondoa ada, pario waheye ada, berio ameondoa ada ya 20,000, michango ni 200,000. Michango ni laki. Utoe mchango wa daftari, mchango wa mwalimu, mchango wa choo, mchango wa madawati, mchango wa lishe, mchango wa mtihani, mchango si wa nini, wa mlinzi, nyumba ya mwalimu, wa mpishi, wa kila kitu. Ukijumlisha hiyo michango unayotoa kwa mtoto wako mmoja kwa mwaka 200,000, ila ameondoa 20,000. Halafu anapita amepaka, ameweka picha kila mahali, mara hevi, mara hevi, mara hevi, anawaambia anawapenda, ameleta elimu, ameleta elimu bure, ameleta elimu bure, au ameleta mzigo mkubwa ambao wazazi hawawezi kuubeba. Na utalipa hivyo kwa miaka 7 kama mwanao anasoma shule ya msingi. Utalipa hivyo kwa miaka 4 kama mtoto wako anasoma sekondari. Sekondari mara unaambiwa peleka beleshi, mara peleka ndoo, mara peleka maharage, mara peleka nini. Hiyo unanifahamu? Mzigo unaobebeshwa mzazi haubebeki. Akienda chuo, mama ameweka mabango sana, ametoa mikopo kwa wanafunzi. Mikopo inatolewa kwa wanafunzi wa wenye hela, watoto wa maskini hawapati mikopo. Kwa hiyo unahangaika kumsomesha aliyeko chuo, akimaliza kazi ziko wapi? Ajira ziko wapi? Mnanifahamu? Walogowa ni wa hanga bahati. Ni hanga bahati no wage hamina. Wale aijogo. Kwa hiyo wazazi wameachwa, hakuna msaada wowote kwa wananchi. Mnajihangaikia, mnajihangaikia. Hakuna msaada.
wowote. Mnanielewa? Na kwenye, nimesema kwenye afya, nimesema kwenye elimu, nimesema kwenye maji, barabara ndio hizo. Barabara ndio hizo. Sasa ingekuwa afadhali kusingekuwa na maneno sana kama wangekuwa wanatuacha tuendeshe maisha yetu wenyewe. Hawatuachi tuendeshe maisha yetu wenyewe. Wanatuchangisha mamichango yote haya, hawatupi huduma yoyote, lakini vile vile kidogo tunachokipata wanakuja wanakichukua tena. Nyie hapa ni wakulima, sio? Kigwa kulima. Ulime alizeti, ulime mahindi, ulime mpunga, chochote kile. Na langilanga pario na mankumba. Ugenge ni mwemu. Sasa ukitoka hapa Ugandi hapa na gunia lako la mahindi, utafika Singida mjini hujakutana na geti njiani. Kwenye geti wanakufanyaje? Toa hela. Doya manohi. Toa pesa. Uwe na mahindi, uwe na mtama, uwe na alizeti, uwe na chochote, toa hela. Toa hela. Hawajakusaidia kulima, hawajakusaidia kutafuta shamba, hawajakusaidia kwa chochote. Ila ukishavuna mnagawana. Na hicho wanachochukua wanaamua wao. Hamkai mkashauriana ni mupeinga. Huwa mnashauriana, unaletewa tu, unaletewa migambo. Unakutana na geti. Leta hela. Usipotoa hela hupiti na gunia lako. Iwe alizeti, iwe mahindi, iwe chochote. Kwa mageti, na yale mageti ni mageti ya kunyonya mkulima tu. Wanaangalia ushuru wa sukari pale, wanaangalia ushuru wa nguo za dukani, wanaangalia ushuru wa vitu vinavyoenda kuuzwa mnadani. Ni mazao yako. Ni kuhakikisha kwamba ulichokifanyia kazi wewe mnakigawana. Sawa sawa. Ukiwa mfugaji, nimeona kuna ng'ombe wazuri sana hapa. Wewe mfugaji, ng'ombe leo Mosai, unabaki salama, hulipishwi nani mchango wa ng'ombe? Hamlipi nyie watu. Ng'ombe haugui, hana shida, yuko zizini tu, toa hela. Hela hapa. Ni shilingi ngapi hapa? 1000 mchango wa ng'ombe. Akiugua unaenda kwa bwana mifugo, au sio? Utampeleka akamtibu bure. Toa hela. Ehe, wanakuja chanjo. Watakuchanjia bure ng'ombe wako kwa sababu uliwatolea 1000 moja. Hamna, toa hela. Bego hiyo ina. Wakati nakuja hapa tumepita hapo kuna mnada pera kama hapo palio. Kuna mnada hapo. Huwa mnauza ng'ombe wenu hapo, sio? Nego ina mrongo, ina ng'ombe yako mnada. Unafanyaje? Unaenda kwa bwana mtendaji, au sio? Huyu mtendaji ambaye ng'ombe wako hamjui, hakuwahi kukuuliza umempata wapi, unamtunzaje, unamlisha nini, hakuna, hana nani. Siku unataka kutengeneza hela, umehangaika na huyo ng'ombe muda wote, mara mtendaji anasema lazima uwe na kibali, lazima uwe na kibali. Anatoa nani? Mtendaji. Mtendaji ambaye hamjui ng'ombe mwenyewe. Kwanza hata unapoenda kwa mtendaji huendi na ng'ombe mwenyewe. Ingi umwira wi na jana ng'ombe chini sasa ni mirwa munada. Unaenda kumwambia bwana, mimi nataka kupeleka ng'ombe mnadani, akwambia toa hela. Toa. Unatoa hela ndio anakuandikia barua. Wewe uye ng'ombe si umuna mpa na hii. Kanyisi. Haijui na hajali. Anachojali ni nini? Hela. Unampa mtendaji, unakwenda mnadani, mnadani Ikifika mnadani tu wanakuacha hivi hivi. Toa hela, ushuru wa mnada. Kule Usukumani wanaita makanyagio. Sasa na nini jantune nikaanza kuuliza, sasa hao CCM wanatoza mpaka mamiguu ya ng'ombe. Wakaniambia, mheshimiwa, wewe huelewi, makanyagio ni ushuru wa mnada. Yaani ng'ombe akikanyaga tu hivi hela. Akiingia kule kwa dalali kuimbwa bei, utapewa hela yote, unakatwa tena. Ukimchinja uuze nyama, utauza bure? Utauza bure? Hela. Wewe uliyenunua nyama utengeneze mishkaki, utauza mishkaki bure? Hela. Ese ng'ombe mweu. Eh? Huyo ni ulijana ni wali na nyama, wa nyama ili atuuzie wali wapita njia kama mimi. Atauza wali nyama hivi hivi. Hela. Ha! Asaka tuoni. Asaka makongoro. Asaka tuoni makongoro. Utauza makongoro bure. Toa hela. Inabaki kichwa. Pia sasa vimo kuonja. Ihwe. Ihwe. Ihwe ndio kwa supu. Supu ihwe no kumerinja na uso. Hela. Wataka mokonja we. Omokonja maurinja ndada. 2000. Kwa hiyo ng'ombe, hiyo ni ng'ombe mmoja. Na hao wanaokuambia toa hela, unamlipia, tumefanya mahesabu sisi, unamlipia mara 20 ng'ombe huyu, na unawalipa watu ambao hawana msaada wowote na wewe, hawana msaada wowote na huyo ng'ombe. Wao ni kukusanya tu. Mnanielewa? Hiyo habari Nyerere aliita nini unajua? Mwalimu Nyerere aliita huo ni unyonyaji, na aliwaita wanyonyaji makupe. Makupe. Enkofa kimimanyie. Kimomanyie nkofa. Gari goha sio na nkofa. Ndio nchi hii. Ndio maisha ya nchi hii. Uwe mkulima, uwe mfugaji, uwe mvuvi, uwe mfanyabiashara. Huyu mwenye duka hapa hajatembelewa na TRA huyu? Ameshatembelewa na TRA. Yani akipatapata tu wamekuja. Wakitoka TRA wanakuja halmashauri Mowei. Ukiwa na kamgahawa kidogo wanakuja. Wanapita TRA wanakuja halmashauri. Toa. Ukiweka nyanya chini jana mahali, wanakuja. Toa hela. Wewe mradi, wewe mwenye mwananchi, wewe kazi yako ni kuvuja jasho kwa ajili yao. Okhanisi njija. Khanisi njija nanyo gana. Mwiyanjire ino. Asigini mochagua CCM. Asi. Nani kukhane ihagere migakai. Basigini mochagua CCM. Na mkichagua CCM hayataisha, yataongezeka. Yataongezeka. Kwa hiyo kama tunataka suluhu, kama tunataka nafuu kwenye maisha yetu, kitu cha kwanza ni kumalizana na CCM ya Uganda. Nyie mnajua msipomalizana na CCM yataendelea, na wao wanajua vile vile msipomalizana nao watayaendeleza, na Mungu anajua vile vile msipomalizana na CCM hamtapata nafuu yoyote. Kwa hiyo mna aina mbili, mna mambo mawili ya kuchagua.
Chague CCM, haya mambo yaendelee na yaongezeke. Umaskini na ukandamizaji na wizi huu uongezeke na utaongezeka. Au uchague chama tofauti tuyaondoe. Mimi mnafahamu nilikuwa mbunge Singida Mashariki. Mnafahamu mambo tuliyoyafanya Singida Mashariki? Hakuna mchango. Hakuna nini? Hakuna mchango Singida Mashariki. Waliponipiga risasi zote zile, wakanifukuza na ubunge, walitaka kuanza kuyaleta. Lakini kwa sababu wananchi walishaelewa, wananchi wakawakatalia kabisa. Kwa hiyo huu ujinga huu maskini wa kutengenezwa huu haupo Singida Mashariki. Na tulichofanya ilikuwa kwanza kuchagua wenye viti wa vijiji kabla hata ya mbunge, wenye viti wa vijiji. Mimi nimechaguliwa mbunge 2010. Tumepata wenye viti wetu wa kwanza wa vijiji wa Chadema mwaka 2009. Tuliwapata 11 tu katika vijiji 101. CCM ilibaki na vijiji 90. Hao hao 11 waliokuwa wa kwetu, tukawaambia tangazeni uhuru wa watu wenu kwenye vijiji vyenu. Tangazieni wananchi wenu kwamba michango ni marufuku kwenye vijiji vyenu. Wakatangazia wananchi wao kwamba kwetu ni marufuku kuchangisha watu, kwetu ni marufuku kunyang'anya watu vitu vyao. Migambo ikatafute mashamba walime kama sisi wengine. Migambo gari akondiore ma. Biore mia mahayai. Sasa wale wenye vitu wa vile vijiji 11 walipofanya uasi wa michango, wakaacha kuchanga. Wengine wote ambao hawakuwa na wenye viti wa Chadema wakasema kama wale hawachangi na sisi hatuchangi. Kuna gereza nini weka bonge? Hakuna gereza la kuweka watu wote hao. Kwa tulimaliza mapema. Mimi nimeingia ubunge 2010, nchi ilishatulia. Mimi nilikuja kumalizia tu kuweka upako tu na kusema sasa mimi nasema kama mbunge, yeyote anayewadai mchango mshughulikieni. Watendaji walikimbia. Watendaji, migambo imepotea, watendaji wamekimbia, na Mungu hakuacha kutuletea mvua. Wawa CCM wana utafikiri yogolesia, utafikiri yonesia mvua, kwamba wasipokuwepo wao mvua haitanyesha. Mungu aliendelea kunyesha kutuletea mvua, na kulima tunalima wenyewe kama miaka yote. Lakini huu uonevu tukaukomesha, na nyie mnaweza. Na nyie mnaweza. Wenye viti wa vijiji ni muhimu kwa sababu wanapokuja kuwasaka kwenye michango, wanakuja migambo na wenye viti wa vijiji na vitongoji. Ukiwaondoa wana CCM, hawa migambo watapotea, kwa sababu Chadema hatuna migambo. Montegeye nanyani. Kwa unachohitaji mwenyekiti wa kijiji na kitongoji, migambo itapotea, michango itapotea, usakaji utapotea, unyang'anyi utapotea. Olesere umulema. Lese nore mwindi mchungaji Msigwa aje kuhania. Kale ni ahi. Na hilo limsubiri Msigwa atoke Iringa kuja kutuambia. Hilo tunaliweza wenyewe. Kwa hiyo wito wangu kwenu ni huo. Tumalizane na CCM mwezi wa 10. Ni mwezi wa 10 tu. Imebaki miezi hii. Katika hii miezi mitatu, wananchi wa Ughandi, tengenezeni mpango wa kumalizana na CCM Ughandi. Kila kijiji cha kata ya Ughandi Tafuteni mgombea imara wa uwenyekiti wa kijiji, na kwenye vitongoji vyake tafuteni watu imara wa kugombea uwenyeviti wa vitongoji, na kwenye halmashauri wale wajumbe 25 tafuteni watu imara, watu jasiri, watu wa kweli, kwa sababu vile vile kuna uongo uongo sana. Msipeleke waoga. Ni mwarwa wao wawinjonyewa aliko byonyeaga. Wawihiewe mbolo wageremi niko hanya hiko wege jungu gechiagere kwa mokindo. Gere kwa mokindo ka. Kwa mnapeleka watu wenye watu imara, sawa sawa. Na wapo. Mimi siwajui, nyie mnawajua. Mkishinda uchaguzi wa vijiji na vitongoji mwezi wa 10, haifiki mwezi wa 12 mnaulizwa michango na migambo, na wahakikishieni. Montagaye. Montagaye na kuko ni nani? Mnanisikia huku? Au nyie mnayapenda haya? Tukimalizana kwenye vijiji, twende kwenye udiwani. Na udiwani ni muhimu kwa sababu diwani wa Ughandi ndio mwenyekiti wa WDC hapa, hauna kosea? Kamati ya maendeleo ya kata. Michango yote hii inayokuja na migambo huwa inaanzia kwenye WDC. Mwenyekiti wake diwani, wajumbe wenye viti wa vijiji. Kwa kumnyang'anya diwani wenye viti wa vijiji peke yake haitoshi, inabidi tumuondoe na diwani mwenyewe, tuweke diwani wa Chadema ili WDC yote iwe ya kwetu. Tuhakikishe kwamba hakutakuwa tena na ajenda ya michango itakayojadiliwa na viongozi wetu. Mnanifahamu? Na tukimaliza hiyo, tujipange kushughulika na yule bwana anaitwa Ihondo. Na Mama Abduli. Tusipomalizana nao itakuwa shida. Mnanielewa? Tunahitaji kuwashinda chini kwenye vijiji, tunahitaji kuwashinda kwenye kata, tunahitaji kuwashinda juu kwenye nchi na bungeni, ili tuondoe hili bunge la kijinga hili lisilotetea mwananchi hata mmoja. Huyu Mama Abduli anauza nchi yetu kwa Waarabu, kwa wageni. Anauza mali yetu sisi, ya watoto wetu na wajukuu zetu. Bungeni kila mbunge anaangalia maslahi yake, anaangalia mshahara wake. Nchi inauzwa, wanapiga meza tu. Kwa tukimalizana na madiwani, lazima Singida Kaskazini tutengeneze mkakati wa kumalizana na Ramadhani Ighondo. Msipomalizana naye mambo hayataenda sawa. Na tusipomalizana na Mama Abduli atamaliza hii nchi. Rais anauzaje bandari? Na anyangewe. Rais anauzaje bandari? Rais anauzaje misitu ya nchi hekta milioni 9? Anawezaje akafanya hivi? Huyu ndio rais wa kwanza ambaye tumekuwa naye. Tulikuwa na Nyerere miaka 24. Tulikuwa na Mwinyi miaka 10. Mkapa miaka 10, Kikwete miaka 10, Magufuli miaka 6. Hawakuuza bandari, hawakuuza misitu yetu, hawakuuza viwanja vya ndege. Huyu mama ameuza kiwanja cha ndege juzi kia. Wamasai vijiji vya jirani wote wanabomolewa sasa hivi. Hajamaliza hata miaka 3. Akiongezewa mingine 5 hapo mali haki. Eti CCM wa hapa. Na anauza hivyo, anapewa hela za kwake, sio za nchi, za kwake. Halafu ananunua pikipiki. Amenunua pikipiki 700 kila mkoa. Hapa mnaiona. Pia pigieni. Zile zimeandikwa SSH, Samia Suluhu Hassan, si hivyo? Na zina picha yake. Sio za CCM, sio za serikali, za Samia. Hiyo hela ametoa wapi? Hiyo hela ametoa wapi? Kama sio hela ya udhalimu, kama sio mapato ya udhalimu.
Nyerere wahendioi, Mwinyi wahendioi, na Mkapa alifanya hivyo, Kikwete je, Magufuli. Huyu mama ananunua pikipiki 700 kila mkoa, hela ametoa wapi kama sio udalali wa mali za nchi yetu? Tusipomalizana naye mwakani atatuuza na sisi. Jogo mume kari. Unanielewa? Kwa ndugu zangu, ujumbe wetu ni huo. Ujumbe wetu ni huo. Kama tunataka nafuu kwenye maisha yetu, kama tunataka ukombozi katika maisha yetu, tumalizane na CCM kama nilivyoeleza. Tukimalizana nao tutaanza kujenga upya. Mambo mengi sana ya nchi yameharibika, mengi ajabu, mengi ajabu. Wananchi kila mahali wanalia. Tutaanza kujenga upya baada ya kuwa tumemalizana na CCM. Tusipomalizana na CCM tumekwisha. Ama zao ama zetu, ama zao ama zetu. Kwa ujumbe wangu ndio huo, na nawashukuruni sana kwa kunisikiliza, na Mungu awabariki. Asanteni sana.